Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu Waislamu, tuko katika mada nyingine mpya hapa, mada ambayo haki iko wazi na batili iko wazi, na tuelekee juu ya aqida ya Waislamu juu ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye mtume wetu ni Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Namna gani vitabu vimemzungumza mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, vitabu vingine vikamtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama alivyotukuzwa katika Qur'ani al-Karim, na vingine vikamtukana, vikamdhalilisha, hata kumkufurisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Pamoja na yote hayo, wakadai kwamba wao wanamwamini mtume huyo baada ya kumtukana na kumkufurisha na kumdhalilisha. Jambo hili tukilizungumza, watu wengi hupata mashaka, lakini kwa sababu vitabu viko ulimwenguni na vitabu viko katika maktaba za dunia, na leo habari zaweza zikakujia kwenye fingertips, vidole vyako vya mkononi, unapata habari unazozitaka kwa kutumia kiganja chako. Elimu iko kiganjani, na ukishakuipata kiganjani unaweza ukaiverify, ukaithibitisha kwenda kwa maulama ukawauliza. Kwa hivyo sisi hatuongei kama vile kuongea kwa kutumia ndimi mambo jambo, lakini tunaongea kwa kutumia lugha ambayo ni fasihi. Tunainukuu riwaya mbili leo ambazo zote ni riwaya moja, lakini ningependa nizinukuu katika vitabu vyake viwili ili iwe ni hoja kwa wale wanaosikiliza mada hii. Mada hizi kama nilivyosema ni mada za kielimu. Ni waonye tu watu ambao hawawezi kutumia akili zao wala hawajafikia mustawa wa kufanya research kama hizi, wasiingilie mada hizi, bali wazisikilize, na kama kuna kitu hakukielewa wawarejee maulama wao wawaulize, na wafanye utafiti wao wenyewe kwa kuuliza na kuvifuatilia vitabu ambavyo tumevitaja katika dondoo za mada hii. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametakasika na kila baya, na hiyo ndio imani ya Uislamu na ndiyo Qur'ani ilivyotuambia kwamba mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mbora wa watu ulimwenguni. Yeye ndiye mbora wa viumbe ulimwenguni. Kwa hivyo alitakasika na sifa zote za ukamilifu zilikuwa ni zake. Ukafiri haujawahi kumpata, ushirikina haujawahi kumpata, wala tabia yote chafu haijawahi kumpata Mtume, wala hajawahi kuwa na tabia chafu kwa maisha yake. Qur'ani inathibitisha hivyo. Lakini kwa wenzetu wengine ambao wanadai pia kwamba ni Waislamu, mambo haya huwa hayapatikani. Tuanze na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namna gani alivyoelezwa katika vitabu vya wale wanaodai kwamba wao ni ahli sunna wal jamaa. Ukisoma katika kitabu kiitwacho Sahihi Abi Daud, ambacho ni makusanyo na uhakiki wa Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Hichi ni kitabu cha Imam Abu Daud Sijistani, lakini Imam Al-Albani amekifanyia rejea na amenukuu zile riwaya ambazo mtazamo wake yeye riwaya hizo ni sahihi. Naam, katika kitabu hichi cha Sahihi Abi Daud tukiangalia hadithi nambari 4718, hadithi ambayo imenukuliwa au imesimuliwa na sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu, inasema hivi: anna rajulan qala, kuna mtu alimwambia Mtume, ya Rasulallah, aina abi, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, baba yangu mimi yuko wapi? Qala abuka finnar, akamwambia baba yako wewe yuko motoni, katika moto wa Jahannam. Si alikuwa kafiri? Naam. Falamma qafa, baada ya yule mtu kugeuka akawa anakwenda zake, qala inna abi wa abaka finnar, Mtume akasema hakika baba yangu mimi sio baba yako wewe tu, lakini hata baba yangu mimi yuko motoni. Kwa hivyo kwa hadithi hii ambayo ni sahihi kwa mjibu wa Allama Al-Albani, anasema kwamba Mtume alishuhudia kwamba baba yake alikuwa motoni na kwa baba yake ni kafiri. Kwa hivyo kile kilichozaliwa baba aliyekuwa kafiri kinakuwa ni kitu gani? Mtu kama kazaliwa na baba ambaye ni kafiri, kazaliwa na mama ambaye ni kafiri, mtoto hawezi akawa Muislamu, mtoto atakuwa vile vile hukumu ya kafiri. Naam. Kwa hivyo kwa maana hii ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa wanaamini kwamba baba wa mtume alikuwa kafiri, mama wa mtume alikuwa kafiri. Lakini tuendelee kusoma riwaya nyingine ambayo iko katika Sahihi Muslim. Naam. Katika Sahihi Muslim ni hadithi nambari 203. Naam.
Imepokelewa na sahaba huyo huyo ambaye ni Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Naam. Anna rajulan qala, mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, aina abi, yuko wapi baba yangu? Qala fi nar, akasema yuko motoni. Falamma qafa daahu, alipogeuka mtume alimwita yule mtu, faqala inna abi wa abaka fi nar, wote bwana, baba yangu na baba yako wote wako motoni. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kazaliwa na baba aliyekuwa ni kafiri. Sijui alikuwa ni kafiri wa aina gani, wakati hadi tarehe haikutuambia kwamba baba wa mtukufu mtume alisimama dhidi ya da'wa ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wala hakuna riwaya ambayo ni sahihi inayotuambia kwamba mtukufu baba yake mtukufu mtume alikuwa akiabudu masanamu. Na hata kama alikuwa akiabudu masanamu, naona Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi si wenye kuadhibu mpaka tuwapelekee mtume. Sasa sijui kwa nini baba wa mtukufu mtume sallallahu alayhi wa sallama aadhibiwe katika moto wa Jahannam na baba wa yule mtu aadhibiwe katika moto wa Jahannam, wakati hawakuwahi kukataa dawa ya mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Mwenyezi Mungu amesema hawezekani kuadhibu yeye mpaka awapelekee mtume, na Qur'an nasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, ili wewe uwaonye watu ambao baba zao hawakuonywa. Ikiwa baba zao hawakuonywa, fahum ghafilun, kwa hivyo watakuwa wameghafilika. Hawa watu walioghafilika, kwa nini watiwe katika moto wa Jahannam wakati hawakupelekewa mtume wa kuwaonya? Na Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Kwa hivyo, kwa sababu haki iko wazi na batili iko wazi kama Qur'ani inavyosema, naona kwamba waliorawi riwaya hizi katika kitabu cha Abu Daud na katika kitabu cha Sahihi Muslim wamemdhulumu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kumdhalilisha kiasi kikubwa, kutangaza kwamba baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallama atakwenda motoni kwa kosa ambalo hakulifanya. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye ataweza kuja kututhibitishia kwamba baba yake mtukufu mtume alikuwa ameonywa na kwamba kwa kuonywa huko aweza akenda motoni, basi tutamkaribisha inshallah aje atuambie kitu hicho. Naam. Ama tukisoma katika Sahihi al-Bukhari kwa mfano riwaya ya 3012 tuiangalie inasema nini. Naam. Naam. Katika riwaya ya Imam al-Bukhari ambayo inatuthibitishia kwamba hata watoto wadogo wakizaliwa na wazee ambao ni makafiri wanakuwa wao ni makafiri. Kwa maana hii ndugu zetu hawa wa Ahlusunna wal Jamaa wanaamini kwamba mtukufu mtume kazaliwa akiwa kafiri, haamini Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mushrikina. Na hili si jambo dogo, maana ni shutuma kubwa sana kwa mtume, ni kumdhalilisha mtume na kumtukana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuisome hadithi hii nambari 3012 na 3013, naona kama alivyoiandika Imam Bukhari. Naam. Kwa hivyo riwaya hii inasema hadathana Sufyan wa hadathana Zuhri an Ubaidillah an Ibn Abbas an Sa'bi bin Jathama. Naam. Huyu Sa'bi bin Jathama radhiyallahu anhum ambaye ni sahaba huyu radhiyallahu anhu, qala marra bin nabii, mtume alipita mbele yangu, bil abwa, katika kitongoji cha Abwa au Bawadani, au katika kitongoji cha Bawadani hichi. Fasuila an ahli dar yubayatuna, akaulizwa juu ya watu ambao wamezingirwa, hawa wana wako katika kijiji wamezingirwa, minal mushrikina, fayusabu min nisaihim, naam, wanavamiwa na wakashambuliwa na wakachukuliwa min nisaihim, wanawake zao, na dhararihim, na watoto wao. Waqala hum minhum, na Mtume akasema hum minhum, hao wanawake zao na watoto wao wote ni sawa sawa, ni makafiri tu. Yaani Mtume anawakufurisha watoto wadogo ambao hawajafikia hulum. Wasami'tuhu yaqul, na nikamsikia Mtume akisema la hima illa lillahi wa lirasulihi, hakuna kinga isipokuwa iwe yatoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake. Naam. Kwa hivyo ikiwa mtume wake tayari ashasema watoto wadogo waliozaliwa na mushirikina makafiri ni makafiri, kwa hivyo na wote hawa waweza wakauawa. Naam. Ama katika riwaya nyingine naona asema wa ani Zuhri annahu sami'a Ubaidillah an Ibn Abbas hadathana Sa'bu fi Dharari Alituhadisia huyo Sa'b, kana Amr yuhadithuna an Ibn Shihab an an-Nabi, alikuwa huyo Amr anatuhadithia kutoka Ibn Shihab kutoka kwa Mtume. Fasami'nahu min az-Zuhri, tukamsikia akisema kutoka kwa Zuhri. Qala akhbarani Ubaidillah an Ibn Abbas, alituhadithia Ubaidillah kutoka kwa Ibn Abbas an Sa'b, kwamba huyo Sa'b alisema hum minhum, hao watoto wadogo na wao ni katika washirikina. Walam yakul kama qala Amruhum min abaihim. Naam. Kwa hivyo ni kuonesha wazi kwamba watoto wadogo wanachukuliwa hukumu yao ni makafiri. Kwa hivyo ikiwa mtukufu Mtume alisema baba yake alikuwa ni kafiri na kwamba ataingia motoni na kazaliwa na baba aliyekuwa ni kafiri, yeye kwa maneno yake mwenyewe hapa atakuwa na yeye amejiingiza katika ukafiri kwa mujibu wa vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde na kauli kama hizi. Naam. Naam, basi kwa mujibu wa riwaya hizi ni kwamba mtukufu Mtume asema kwamba watoto wadogo wanafata hukumu ya wazazi wao. Kwa hivyo yeye mwenyewe je, alifata hukumu ya wazazi wake au hakufata hukumu ya wazazi wake? Atatuambia hapa Allama Al-Fauzan inshallah, kama alivyoandika katika kitabu chake Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatul Manahij Jadida cha Allama Al-Fauzan. Tukikiangalia kitabu nilichokitaja hapo mwanzo ambacho kinaitwa Al-Ajwibatul Mufidatu an As'ilatil Manahij Aljadida. Hichi kitabu ni kitabu cha Sheikh Saleh Al-Fauzani, kiongozi mkubwa wa Ansaru Sunna Saudi Arabia kama tunavyojua. Huyu anasema katika kitabu hiki ukurasa wa 217, aliulizwa hapa swali nambari 97. Swala nitalisoma na jawabu yake nitaisoma, ambayo inathibitisha kwamba watoto waliozaliwa na makafiri na wao wanakuwa ni makafiri. Asema ma hukmu man yanzilu hadithi As-Sa'b bin Juthama, ile tuliyoisoma katika sahihi Abu Daud na katika sahihi Muslim, iliyowasema kwamba watoto wa makafiri na wao wanakuwa ni miongoni mwao. Sasa asema hukumu gani ya mtu ambaye anaikubali ile hadithi ya Sa'b bin Juthama fi qatli al-abriya, kuwaua wasiokuwa na hatia, wa tafjiri al-munshiati min ajli tarhibi al-kufar, na kuripua kuharibu majumba na majengo kwa ajili ya kuwatia hofu makafiri, watakhawifihim walintiqam, na kulipa kisasi lima yahduthu lilmuslimina min sharri bisababihim, na juu ya matatizo yanayopata Waislamu kutokana na wao, kama vile labda Wapalestina wanauliwa kule, nyinyi huku mlioko Tanzania au nchi nyingine muna haki gani? Muna wajibu gani? Anauliza swala hilo huyo mtu. Anajibu Sheikh Fauzani, jawabu tadmiri mumtalakati al-kufar, kuangamiza majengo na mali za makafiri, wa hadami husunihim, na kuvunja ngome zao na majumba yao na maduka yao na mali zao, mama kad yatarattaba alayhi min qatli subyan, jambo ambalo laweza likasababisha kuua watoto wadogo, watoto wadogo sibiani, watoto ambao wamechuchuka chuchuka, wal atfal, na watoto wachanga. Hadha innama huwa fil jihad. Subhanallah, asema Sheikh Fauzani, haya yote ni miongoni mwa jihadi, kuua watoto wadogo na kuua watoto wachanga. Sasa mnapoona Myahudi akiua watoto wachanga mnapiga kelele za nini, wakati na yeye anaamini hivyo hivyo? Hii yote hii ni uchafu wa akida ambazo hazitokani na Qur'ani na mafundisho sahihi ya mtukufu Mtume. Sheikh Fauzani asema kuua watoto wadogo na watoto wachanga ni katika jihadi. Haya, tuangalie hicho kinambari huko chini. Amesema hayo kwa kutegemea nini? Kategemea hadithi ile ile tuliyoisoma katika kitabu cha Abu Daud na katika kitabu cha Sahihi Muslim, hadithi ya huyu huyu Sa'b bin Juthama asema qala qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innama nasibu fil bayat min dharari almushrikin, tunawaua mara nyingine katika vita hivi kizazi cha mushrikina. Qala Rasulullah hum minhum, mtume akasema na hao watokana na hao hao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, qila lahu law anna khayla agharat min al-layli fa asabat min abna'i al-mushrikin, laiti mtume hawa nani farasi wamevamia usiku na ndani yake wakauawa watoto wa mushrikina. Qala hum min abaihim, hao pia watokana na baba zao. Sasa ikiwa haya ndiyo mambo mnayoyasema, na kule juu mmetuambia kwamba baba yake mtume alikwenda motoni, atakwenda motoni na ni katika hali motoni kwa sababu ya ukafiri. Je, alichokizaa ambacho ndio mtume kilikuwa ni kafiri kuanzia alipokuwa mchanga mpaka miaka 40 alipopata utume, ndiyo akawa Muislamu? Swala hili tunalielekeza kwa Ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa. Na pia anaashiria Sheikh Al-Fauzani kwamba angalia kitabu cha Ibn Majah hadithi nambari 2840. Naam. Kwa hivyo anaendelea kutuambia hapo juu alipokuwa anajibu hilo swala la nambari 98 kwamba laisa likulli wahid min al-afrad an yadhhabu wa yakhrubu biduni jihad wa biduni amri wali al-amr, haiwezekani kwa kila mmoja kutoka akenda akavunja uhalifu huo akavunja majengo bila ya amri ya wali al-amr. Kwa hivyo wali amri akisema uweni watoto wachanga, uweni wadodo, watoto wadogo mnaua tu, uweni wanawake mnaua. Haya ndio mambo tunakuambieni kila wakati. Wali wa amri gani atatoa amri ya kuua watoto wachanga au watoto wadogo? Hadha la yajuzu. Asema bila ya wali wa amri hii haijuzu, lakini akisema wali wa amri basi inajuzu. Hadha yajri ala almuslimina shururan wa yajurru ala almuslimina shurura, haya yanapelekea shari kwa Waislamu. Walaysa lahu natijatu fi nihaya illa sharru ala almuslimin. Kwenda kufanya haya bila ya amri ya wali amri inaleta madhara kwa Waislamu na shari kwa Waislamu, na haileti kheri mwisho wake isipokuwa shari tu kwa Waislamu. Fahunaka farqu baina at-takhrib wal-ightiyalat wa baina al-jihad fi sabilillah biqiyadati wa rayati min rayati al-muslimin. Kuna tofauti kati ya kuangamiza watu na kuua watu bila ya ruhusa ya wali amri na kwa kuua kwa kutumia bendera ya jihadi na kwa ruhusa ya wali amri. Wa jaishu min juyushi al-muslimin fihi farqu baina hadha wa hadha fala yakhtalitu baina al-haqq wa baina al-batil, isije ikachanganyika haki na batili. Lakini hata ikiwa wewe unapigana jihadi, naona kuua watoto wadogo na wachanga na wanawake ni jambo ambalo haliruhusiwi katika madhhabu sahihi na katika haki ya Uislamu, katika Qur'an al-Karim na sunna sahihi za mtukufu Mtume. Haya anayoyasema Al-Fauzani ni maneno ya ajabu sana, kwamba walio amri akitoa amri mnaweza mkaua watoto wadogo au wanawake au watoto wachanga. Hakuna kitu hicho katika Uislamu. Na hiyo kusema kwamba hawa watoto wadogo na wachanga wana hukumu ya baba zao kwa sababu baba yao ni katika makafiri inastaajabisha pia, kwa sababu hili linakwenda kumdhalilisha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa sallama, ambaye mmesema nyinyi Ahlusunna wal Jamaa kwamba baba yake yuko motoni kwa kuwa alikuwa ni kafiri. Na hili ndilo tulisema hapo mwanzo kwamba ni jambo ambalo linamdhalilisha Mtume na kumfedhehesha Mtume na kumtukana Mtume. Sasa nyinyi mnapomtukana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, naona kwa visingizio kwa riwaya mbalimbali ambazo ni dhaifu, si sahihi, hamjali kitu hicho. Lakini mkisikia mtu katukana sahaba au kamvunjia heshima sahaba, basi kutwa na kutwa mtakuwa mnasema mambo kama hayo. Wanatukana maswahaba, wewe wanatukana maswahaba, Mtume anatukanwa na nyinyi hamjali. Mtume anatukanwa na bado mnasema hadithi hizi ni sahihi, na bado watakuja watu katika ukumbi huu huu baada ya mada hii kumalizika, watajaribu kutaka kuja kuzitetea riwaya hizi ambazo zimesema kwamba baba yake Mtume yuko motoni, naona, na kwamba watoto waliozaliwa na makafiri na wao wanakuwa ni makafiri. Watakuwa tayari kumuingiza Mtume katika ukafiri, lakini hawako tayari kusema kwamba sio kila sahaba ni mwadilifu. Hawako tayari kufanya hivyo, lakini wako tayari kumuingiza baba yake Mtume motoni na kusema kwamba Mtume alikuwa kafiri katika kipindi kile alichokuwa mdogo, kwa hukumu ya hizi riwaya ambazo wanazo katika vitabu vyao. Jambo hili linatusikitisha sana kwa hakika, na ndio nikasema kwamba haki iko wazi na batili iko wazi, na kwamba imani juu ya Mtume ni muhimu sana kwa Waislamu. Naona Mtume adhalilishwa na afedheheshwa na anatukanwa, lakini Waislamu hawajali, maadam kutukanwa huko kumeelezwa katika riwaya zao, kumeelezwa katika madhehebu yao ambayo wanayapenda. Wako tayari kuyatetea madhehebu yao hata kama madhehebu yao yako katika batili. Na hapa hapa watatokezea mashekhe watakuja kutetea masala haya. Mtume atasingiziwa yote haya. Yote haya yatatupwa kwenye dhati ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini sahaba akitajwa, oho, hawakubali. Uje useme sahaba fulani alikuwa ni kafiri, sahaba fulani alikuwa ni mnafiki, ukatoa riwaya, itakuwa ni matatizo. Lakini kwa wao kusema Mtume kwamba alizaliwa na kafiri na kwamba yeye alikuwa ni kafiri kabla ya kuteremshwa wahi, hili ni jambo la kawaida tu. Twende sasa katika tafsiri za Qur'an al-Karim, walipofasiri wa wajadaka dhalan fahada, tuone wamefasiri namna gani Ahlus Sunna wal Jamaa, na aliposema Mwenyezi Mungu wa ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, wamesema nini Ahlus Sunna wal Jamaa juu ya masala haya? Tuangalie viroja zaidi vya kumtusi Mtume na kumdhalilisha Mtume sallallahu alayhi wa sallama, na mwisho tutakuja kueleza abasa watawalla waliposema kwa Mtume alimkunjia uso kipofu. Tutaangalia viroja hivi inshallah, tuangalie kweli Mtume alimkunjia kipofu, alimkunjia uso kipofu au vipi, au kwamba alikuwa ni mtu mwingine, na nani mwenye tabia kukunja uso kwa kipofu kwa mjibu wa Qur'an al-Karim, kwa sababu Qur'an al-Karim imejifasiri yenyewe kwa wenyewe, imesema wazi thumma abasa wa basara. Ni nani mtu huyu?
Ikasema yauma abusan kamtarira. Ni nani mtu huyu? Ni siku hii kwa nini imeitwa yauma abusan kamtarira? Je, sifa hizi kweli anazo mtukufu wa daraja ambaye ameitwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na akaambiwa innaka la ala khuluqin adhim, akaambiwa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb anfaddu min hawlik. Tutaziangalia aya hizi kama kweli zinamlinda Mtume sallallahu alayhi wa sallam na masingizio aliyopewa na kina Bukhari na Muslim na kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa. Nikutakieni kila la kheri, wala minni jazil shukr, wassalamu alaykum.